Pause. Mheshimiwa mwenyekiti wetu wa chama Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu, makamu wetu Zanzibar, mkuu, naibu katibu mkuu Zanzibar, wajumbe wa kamati kuu, viongozi wenzangu, jioni ya leo moyo wangu una furaha sana, na siwezi kuificha furaha yangu kwa kusema kwamba nimefurahi Mheshimiwa Tundu Lissu umeshinda wenyekiti wa chama hiki pamoja na makamo. Lakini siwezi pia kuzuia furaha yangu niliposikia kwamba mwenyekiti umemteua na kumpendekeza John John Mnyika kuwa katibu mkuu wa chama chetu. Kwa hivyo ninajisikia heshima sana, nami nikiri mbele yako mwenyekiti na mbele ya wajumbe wa baraza kuu, nimeupokea wajibu huu kwa unyenyekevu mkubwa sana, nami nitaufanya kwa nguvu zangu zote, kwa akili zangu zote, na ninaamini Mungu atanisaidia. Akili ninayo, kwa hiyo nitaitumia akili yangu vizuri sana kwa manufaa ya chama hiki na kwa lile kusudi ambalo ndio msingi wa kuanzishwa kwa chama hiki. Moyo wako na maneno yako umezungumza kwamba unataka mabadiliko. Na mimi ni kuahidi mwenyekiti na wa viongozi wenzangu, mimi nipo tayari kwa mabadiliko. Mabadiliko yatakayofanya chama hiki kiwe chama imara zaidi. Mabadiliko yatakayofanya viongozi wa chama hiki wawe na hasira ya kukitoa Chama cha Mapinduzi madarakani. Mabadiliko yatakayofanya viongozi na Watanzania tuungane, tuhakikishe tunapata reforms kabla ya uchaguzi utakaokuja mbele yetu. Nipo tayari kwa mabadiliko hayo mwenyekiti. Mzee wa chama chetu, mwenyekiti aliyemaliza muda wake, Mheshimiwa Freeman Mbowe, nilimsikia katika nasaha zake alizozisema, akasema sijui ni shauri au niagize, lakini akamalizia kwa kusema ninaagiza kwamba viongozi wakuu na kamati kuu mkayaponye majeraha yaliyotokana na mbilinge mbilinge na kukanyagana na kuraruana. Nimeliona ni jambo jema sana. Wajumbe wa baraza kuu, na nimfikishie ujumbe pia Mheshimiwa Freeman Mbowe, mzee wetu wa chama, kwa nafasi na wajibu nilioupata nitakuwa sehemu kuhakikisha kuna upatanishi na tunaponya majeraha yote yaliyojitokeza. Mimi jina langu ninaitwa Amani, na huwa kuna saa ninaliishi hili jina. Ninawahakikishia kabisa mimi nitakuwa mpatanishi na nitakuwa sehemu pamoja na viongozi wenzangu kuhakikisha kwamba majeraha yote, wale ambao pengine katika hizi mbilinge mbilinge walikuwa out of their mind na wakanyofokwa na maneno mabaya yasiyofaa, basi yanayostahili kuonywa yataonywa, yanayostahili kuchukuliwa kile kinachostahili kila kimoja, lakini msingi wa yote itakuwa ni kuyaponya majeraha na kujenga upatanisho wa wanachadema wote. Lakini katika hatua ya sasa, wewe ambaye pengine hukujidhibiti kwa maneno yako, ukawa na maneno yaliyoenda spidi sana dhidi ya mgombea mwingine, basi nikupe hekima hii, uwe wa kwanza kumfuata yule uliyemjeruhi ukamuombe msamaha, ili tulete upatanisho wa kweli na tuponyeshane majeraha. Mheshimiwa Mwenyekiti, nirudie kusema maneno haya.
Nimepokea wajibu huu na nitautimiza kwa uaminifu mkubwa sana. Tutayapata mabadiliko na Chama cha Mapinduzi. Kuna usemi wa kizungu unasema hivi, show me the leader and I will tell you the follower. Ukiona leader amelegea legea, definitely utakuwa unaongoza watu waliolegea legea. Ukiwa na kiongozi ambaye sio mkorofi, haleti fujo, tunadanganywa danganywa kwamba acheni wanaharakati, wanaharakati. Harakati ndizo zitakazowafanya CCM watuheshimu na walete mabadiliko ya katiba. Kwa hivyo mwenyekiti wetu unasomeka kwamba huna masihara. Tutakuwa na viongozi wenye hasira, wanachama wenye hasira na Watanzania wenye hasira ambao hawatakubali tena kwenda kwenye chaguzi za kishenzi ambazo zinawapotezea Watanzania fursa ya kuwa na viongozi wanaowataka na waliowachagua. Sasa kwa sababu sura yako iko hivyo, basi let's play the tune. Mwenyekiti ni fire. Kwa hiyo Chama cha Mapinduzi, jiandaeni kwa fire and movement. Baada ya kusema hayo,